Alikuwepo hapa, tumechukua Simba miaka nyuma hiyo.
Hiyo miaka nyuma hiyo.
Kaja Mambo Sasa pale, Asma Mambo Sasa golikipa namba moja ya Simba Sports Club. Asma Mambo Sasa. Kaja mtu mmoja anaitwa Deo Njole OCD pale. Kaja mtu mmoja anaitwa Method Mogela pale fundi. Kaja Zamani Mogela pale mkali wao, mzee Golden Boy. Huyu ni hatari. Unaona? Wamekuja watu tele tele na wakija Yanga wana perform vizuri. Kwa sababu Yanga ndio asili ya kutunza vizuri.
Pata hapo.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo sisi kumuona Shabalala kuja Yanga Afrika, kwanza yeye ametambua wapi alikuwa anakwama. Baba yake ana ndugu yake yule. Yule ana kizazi chake kina Said Zimbwe wale. Huyu ni Zimbwe, huyu ni mjukuu wetu sisi huyu.
Zipo Junior.
Huyu ni mjukuu wetu. Kwa hiyo lazima aje amalize kari yake wapi? Aje sio klabu ambayo ndugu zake walicheza. Kama unamuona Sio Abubakar Salum Sure Boy, baba yake alikuwa Yanga na yeye kamaliza pale, leo safi. Kwamba alikopita baba na mimi nimekanyaga. Kwa nini wasio ndio pazuri?
Au ndo mchezaji mzuri atakiwa acheze Yanga.
Lazima kama nilivyokupa mfano pale. Vizuri vyote utavikuta Yanga Afrika. Utakuta vikombe, wachezaji wazuri, makocha wazuri. Ndio maana tunawaambia mlete mzungu. Ile nyimbo hujasikia muda mrefu, sasa nyimbo ile inatamkwa ndani ya Yanga Afrika. Tunaanza na mwalimu, mlete mzungu, kijana mdogo, mafanikio mengi yanahitaji. Watu watakimbizana hapo. Sio tena uchawi tena. Sisi tunachotaka sisi kuwaaminisha wana Simba au kuwaaminisha wapinzani wetu Yanga ni bora. Haya mambo ya longolongo, Yanga ananunua, hakuna haja. Tunachokihitaji msimu ujao, bodi ya ligi ikasimamie kanuni na sheria za mchezo.
Ya ligi. Ehe. Sawa sawa.
Kitengo cha waamuzi wakasimame imara kuhakikisha mchezo ligi iwe tamu, waamuzi wao watamu. Umeelewa vizuri?
Nishakuelewa.
Lakini vile vile pichi zetu zikawe tamu. Maana ili mtambue mchezaji bora, mchezaji mwenye kiwango, muangalie kwenye pichi. Sasa kama pichi kwa viazi, matunda viazi, huwezi kuwa na viwango vya watu. Kwa hiyo mimi maombi yangu, vile viwanja vibovu vibovu, wenye mamlaka viwanja vile kwanza wakarekebisha. Ili tukaone wachezaji bora, tukaone viwango bora vya wachezaji, usajili. Msimu ujao, msimu mzuri. Msimu utakuwa bora sana. Vilabu vinasajili, makocha wengi wapya.
Ndio na wapi?
Makocha wengi wapya. Kwa hiyo tunategemea kuwa na vitu vingi vizuri. Alafu tunaingia kwenye chani. Tunahitaji kutangaza nchi yetu katika ligi yetu. Watu wakakuja kwenye chani hizo, waone na ukweli hao wao tuna deserve kuandaa mashindano, lakini kutokana na ligi yao kuwa bora, basi wana sifa zote sasa hivi. Lakini sio wanakuja tu watu wanaangalia chani, waamuzi wabovu kwenye ligi. Haiwezekani. Wanakuja kwenye chani viwanja vya matunda viazi, haipendezi. Umeelewa? Kwa hiyo tungependa maeneo ambayo yalikuwa yana mashaka msimu uliopita, watu wakafanyie kazi. Yazibwe, tuweze kuona kweli hizi quality za wachezaji tunachukua. Mimi najua sasa mnyama naye sasa hivi anajipapatua.
Atajiongeza.
Umeelewa? Angalau namshauri tu ili aje aache maisha ya kizamani.
Atajiongeza.
Yale maisha ya kuishi kizamani zamani aachane nayo ya uongo uongo. Aje kwenye mpira, siasa mpira hauna. Mpira ni kazi, mpira ni neno, ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Ukifeli jambo umefeli. Na wao wajisafishe ile tabia kwa watu wamebeba waifute ili wasifiwe timu yao ni bora. Ilifika wakati hapa hata mshabiki wa Simba mwenyewe anajua mimi timu yangu imebebwa. Anajua hana mchezaji bora.
Sasa.
Umeelewa vizuri?
Nishakuelewa.
Lakini ili uone timu yako bora, cheza na Yanga.
Ndio utaona simu yako bora.
Watu walifanya sherehe hapa, Yanga fungwa na Tabora mu. Umesahau? Yaani sherehe ya mtu mwingine, wewe umeenda wewe. Umeelewa? Unaipromo sherehe ya mwenzio wakati wewe hataki kuhusu. Sio baba yako, sio mtoto wako. Lakini kwa sababu maumivu walikuwa wanayapata, walitamani kuona japo siku moja wafanye sherehe. Misimu inaisha, hata kikombe kimoja huna, hata cha kahawa huna, cha juisi huna. Sasa unasherehekea nini? Kwa hiyo tunachowaambia, tunachowashauri, wapambane msimu ujao. Tunajua ubingwa hawataupata, ila angalau waonyeshe ushindani wa kweli.
Salum.
Waonyeshe ushindani wa kweli.
Wa kweli. Ndio.
Yanga hatupo hapa kwa ajili ya vikombe vya sambusa tena. Sambusa vitunguu zimechoka. Tunahitaji ubingwa, tunahitaji kufika mbali klabu bingwa. Hiyo ndio Yanga Afrika. Shabalala sisi tunamchukua, tuna maana yetu. Ukimtia kidonda jirani yako patamu, lazima asikie maumivu. Sisi bila kumchukua Yanga, kumchukua mchezaji Simba, hatupati raha. Akaenda kwa benchi, akaenda benchi, lakini tumemng'oa kwenye jino kule. Alafu tuone wanafanyaje wao. Shida yetu ni ubora wa Yanga, shida yetu ni mabingwa, ubingwa.
Sasa.
Wa klabu bingwa. Engineer Hersi anapambana, GSM anapambana, na GSM Mungu ambariki sana kwa heshima pekee. Heshima kwa GSM. Lakini siwezi kuwaacha mbali mashabiki wa Yanga ambao msimu mzima tulikuwa nao. Jina kwa jina ya timu yao, popote ilipokuwa na timu inakwenda walikuwepo, waendeleze mshikamano ule ule. Tuendeleze mshikamano ule ule, tuna mahitaji yetu makubwa msimu ujao. Tunahitaji ligi bora, timu bora, lakini nchi yetu iwe katika mazingira mazuri ya kusifiwa kisoka. Yanga Afrika hatuna baya, hatuna mbambamba. Tupo hapa kwa ajili ya kufundisha watu. Ili ujue timu yako ina uwezo gani, cheza na Yanga kwanza. Ndio unajua una uwezo gani. Hey, wewe unacheza unapiga watu goli 4 goli 5. Wale wale wanapiga goli 5 mwenzi akipigwa 6, wewe unasema yeye kaza na GSM. Wewe mwenzi na nani? Pointi 6 ametoa mwaka huu. Msimu uliopita pointi 6 ametoa. Wewe mwenzi na nani? Na GSM. Na ndio tunawaomba sisi mwaka huu ili wajione wamefanya usajili wa maana kwenye tamasha lao la Simba Day. Tunaomba sana sisi tuende nao. Ili wakitufunga waone wamesajili. Kwa sababu kwanza tukao mafariji watu wao.
Wow.
Sio maana vizuri.
Machungu yanapunguza.
Machungu yanapunguza ili wachezaji mashabiki wao wajue wawe na imani angalau katika msimu huu kama tumemfunga mtani kwenye siku ya Simba Day, basi huenda katika ligi tutasumbuana naye. Kile tunaombea sasa haitowezekana. Njoo jifunze hapa, kujifunza kitu kizuri Mungu kwa jirani yako sio dhambi.
Sawa sawa.
Umeona vizuri Mungu? Kwa hiyo bwana mimi nishukuru sana kuwepo hapa kuzungumza, lakini tunahitaji Simba Day tucheze na wana na Simba, siku ya mwananchi tucheze na Simba. Naomba viongozi wangu wafanye kazi sana. Nawaomba sana. Yaani naomba engineer.
Barua shapeleka.
Kupeleka barua tatizo, wewe unaweza kupeleka barua posta ukataliwa kuoa. Tunaomba yule mchumba aliyepeleka barua akubali tu. Wanaume wenyewe mjini wachache. Ukimpata aliyekuja leo huyu mchukue huyo huyo.
Mgombanie.
Wewe tunamgombania huyo huyo. Kwa hiyo barua tulikuwa tunaomba barua tuijibu tukapate burudani. Umeelewa? Wakajifunze wapi walikosea, wapi wamepatia. Hiyo ndio lengo ambalo sisi kuambia wana Simba wajiandae. Ila Yanga msimu ujao kaa mbali na moto.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu Mu, siku nyingine tena.